Leo tutakumbushana neno la Mungu ambalo linatuelekeza na kutuonyesha vizuri namna Mungu ndiye wa kutukuzwa, ila ameturudishia na sisi kutuonyesha namna anavyotutukuza tunapomsikiliza na kutembelea mahusia yake na kuyatembelea na kuyazingatia maneno yake anayotuelekeza na kutuambia. Mungu huja na kututukuza na sisi wanadamu, anatutukuza juu ya mataifa wa dunia yote, juu ya mataifa ya dunia yote. Mungu hututukuza tunapomsikiliza na kutekeleza mahusia yake. Tuende kusoma mara moja hilo neno, linapatikana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza hadi 13. Tusome kwa jina la Yesu ili tupate kuelewa namna Mungu anavyotutukuza sisi ambao tumeyasikiliza na kutekeleza maneno yake na kuyafanya. Yaani hizi baraka zinakuja kwa mtu ambaye ni mtiifu, anayemtii Mungu. Tuangalie neno la Mungu linasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapo kutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Amen. Hii ndiyo faida ya utiifu wa kumtii Mungu na kuyatembelea mahusia yake na maneno yake. Mstari wa pili, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo yake ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. 10. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wako, samahani, na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa. 12. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, na kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia Kazi ya mikono yako, ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. 13. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu, wala huwi chini. Utakapo yasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya. Jina la Bwana lisifiwe na jina la Bwana libarikiwe na kutukuka milele. Samahani. Neno hili ambalo tutajifunza kwa siku ya leo, tutaenda kipengele kwa kipengele ili tuweze kuyasikiliza vizuri na kuweza kuyafafanua na kuweza kuyakagua na ili tupate kuyaelewa. Neno ambalo limetuonyesha kwamba mtu kuziteka baraka za Mungu ni kwa njia kwanza ya utiifu. Unapomtii Mungu ndipo unapata huu mlolongo wote wa hizi habari tulizozisoma katika mistari hii. Kumtii Mungu, kumsikiliza sauti yake na kumheshimu kunakupa kubarikiwa, kunakupa kusonga mbele, kunakupa kuwa juu, kunakupa kumiliki na kutawala mataifa yote, kunatupa sisi tusikopeshe bali tukopeshwe sisi. Bwana asifiwe sana. Ati kwamba itakuwa utakaposikia, kondisio moja, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, sio kwa uzembe, kwa bidii na kutunza kuyafanya anayotuagiza. Tunaposikia mahusia ya Mungu, tunaposikia ushauri wa Mungu, tunaposikia uzungumzaji wa Mungu, tunaposikia kauli ya Mungu, tunaposikia neno la Mungu, tunaposikia amri za Mungu, tunaposikia sheria za Mungu, tunaposikia matamko ya Mungu, tunaposikia maagizo na maelekezo ya Mungu na kuyafanyia kazi. Neno la kwanza, tukiyafanyia kazi na kuyatimiza na kuyatembelea, neno la kwanza tutakalo lipata, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Hiyo ni baraka kwanza moja ambayo inatupata sisi ambao tunamtii Mungu na kumsikiliza. Ukikumbuka Abraham ambaye alikuwa Abraham akakuja kubadilishiwa jina kaitwa Ibrahimu, alimsikia na akatii sauti ya Mungu mahali ilipomwelekeza, akaitii, akaifuata, akaitembelea, akaifanyia kazi. Bwana akampa baraka ya kuitwa baba wa imani kwa ulimwengu wote mzima, na akamwambia kwamba uzao wako ewe Ibrahimu utakuwa kama vile nyota za mbinguni zilivyo zisizohesabika. Bwana asifiwe sana. Hizi baraka za Mungu kwa watu wanaomtii Mungu huwa zinatufikia na kutujilia na kutufikia na kutujilia maishani mwetu. Ati Mungu anatutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Bwana asifiwe sana. Kumtii Mungu, wapendwa, ni jambo la lazima, ni jambo muhimu. Tunapomtii Mungu, Mungu hutuinua, Mungu hututukuza. Tunajua wa kutukuzwa ni Mungu, lakini Mungu naye huturudishia utukufu ule na kututukuza juu ya mataifa yote, juu ya mataifa yote ya duniani. Bwana asifiwe sana. Na Bwana tusaidie, atupatie hali ya kumtii na kumsikiliza na kumhofu zaidi kuliko wengine wote na vyote tunavyovihofishwa navyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati unapo sasa kutukuzwa na Mungu, Mungu anapotutukuza na kutufanya kuwa juu ya mataifa ya dunia yote, nini inayofuatia? Inayofuatia namba 2 ni hii. Ati na baraka hizi zote zitakujilia Na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Hili neno la kusikia na kutii na kutembelea na kutenda ndiyo ufunguo wa kuvuta baraka za Mungu maishani mwetu. Bwana asifiwe sana. Usitafutie kwa njia nyingine, lakini usitafutie katika kumtii Mungu na kumsikiliza na kutekeleza mahusia yake anayotuambia. Hii ndiyo inatufanya kubarikiwa na kutukuzwa na Mungu na kuwekwa juu ya mataifa yote ya duniani. Ikiwa kama tutaisikia na kuizingatia sauti ya Mungu na kuyatembelea maagizo ya Mungu na kuyafanya aliyotuagiza. Namba 3. Namba 2 imetuambia kwamba baraka hizo zitatujilia ili ziweze kutupata. Namba ya 3, tusikie yatakayotupata ambayo tutafaidika kwa kumtii Mungu. Utabarikiwa, mstari wa 3, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Utakapoenda mjini kuchuuza pamoja na wengine, wewe utabarikiwa, wewe utapata faida, wewe utapata kile ambacho umekitamani na kukusudia kukipata. Kwa sababu gani? Ya kumtii Mungu. Mungu atusaidie tumtii wapendwa. Mungu atusaidie tuwe tunamtii hakika. Ati utakapoenda kwenye kilimo, utakapoenda kwenye biashara ya kila namna, Mungu atakuinua, Mungu atakufanikisha, Mungu atakufaidisha, Mungu atakufanya mwenye manufaa, Mungu atakupatia baraka zake mahali popote utakapokuwa. Ukienda mjini, kwa yoyote utakayoyagusa mjini, utabarikiwa, utapata faida. Ukienda hata mashambani, vijijini, wewe uwe mkulima, utavuna kuliko wengine, utapata faida kuliko wengine. Cha msingi tu kumtii Mungu na maagizo yake. Bwana tusaidie sana wapendwa, na Mungu atutie nguvu ili tuweze kumtii maishani mwetu, ili tuweze kuziteka baraka hizi ambazo Mungu ametuahidi kwa neno lake. Ati tutabarikiwa mjini na tutabarikiwa pia mashambani, hata vijijini tutabarikiwa, mitaani tutabarikiwa, mahala pote tutabarikiwa. 4, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama na uzao wa nchi yako, samahani, na uzao wa wanyama wako na wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Uzao wa tumbo zetu utabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Neno tu kumtii Mungu. Ndio maana Isaka amekuwa baba wa mataifa makubwa. Ndio maana Ibrahimu, kupitia Ibrahimu kumtii Mungu na sauti ya Mungu kuisikiliza kwa bidii, ilifanya leo tunamjua Mungu wa Isaka, tunamjua Mungu wa Ibrahimu. Amen. Na tunamjua Mungu wa Yakobo. Bwana asifiwe sana. Na Bwana atutie nguvu ili atupatie akili na nguvu na uwezo wa kusikiliza sauti yake na kuifanyia bidii, kuitembelea na kuitimiza, ili uzao wetu ubarikiwe na Mungu, ili nchi zetu zibarikiwe na Mungu, ili mazao yetu na mafugo yetu yaweze kuwa na baraka. Yaani baraka za Mungu zitatupata tutokapo, tuingiapo, mjini, mashambani, kwenye vijiji, mahali pote baraka za Mungu zitakuwa kwetu. Tukigusa hili litabarikiwa, tukigusa kile kitafanikiwa, tukigusa kile kitabarikiwa. Tukifuga mifugo itabarikiwa, mazao ya nchi itabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Mazao ya nchi yako ati yatakwenda kubarikiwa. Wanyama tunaowafuga watakwenda kupata baraka nao. Hata mifugo, imagine, hata mifugo Mungu anaingiza iko mkono wake aweze kutubariki. Hata utaanza na kamtaji kadogo katapanuka mpaka watu washangae.
Ndio maana tusiwe tunaweka kila kitu, huyu kafanikiwa, huyu kabarikiwa, ni nguvu za giza ameenda. Na Biblia imetuambia hata kama ati kwamba na ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako watabarikiwa hao. Hata kondoo ndogo, kundi la kondoo dogo nalo Mungu atalipanua alibariki. Bwana asifiwe sana. Mungu ndiye mwenye kubariki na kuinua. Shetani vyake ni vya feki, havidumu, lakini vya Mungu ndivyo vinavyodumu milele. Ati baraka hizo zitatufuata hata katika vyombo tunavyoviwekea ndani vyakula. Bwana tusaidie sana. Baraka zitakuja zinamiminika zikitufuata hata na kwenye vyombo vyetu. Mstari wa 5 ndio unaonyesha litabarikiwa kapu lako, vikapu vyetu vitabarikiwa, vitajazwa ndani baraka. Neno moja tu la msingi ni kumtii Mungu na kuzingatia mahusia yake na kuyafanya kwa bidii. Na chombo chako cha kukandia unga, ati hata mfuko unaowekea ndani unga utazidishwa nao, utabarikiwa, utaongezwa. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Unapokwenda, unapotoka nyumbani kwako, ukienda mitaani, uzungukapo nafasi zote, utakutana si balaa, hautakutanana na kukumbana na balaa, bali utakutanana na baraka za Mungu. Haleluya, Yesu ni Bwana. Yesu hakika ni mfalme wa wafalme wote. Ati utokapo na uingiapo hautakumbwa na balaa lolote lile, bali utapata baraka za Mungu zitakuzunguka na kukuzingira. Cha msingi ni utiifu wa kulitii neno la Mungu na kutembea sambamba na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ati utokapo utabarikiwa, uingiapo yani utabarikiwa tu, utakuwa mwenye baraka tu. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watatokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Hii ndiyo faida na manufaa ya kumwamini Mungu, ya kumsikiliza Mungu, ya kumtii Mungu na neno lake. Eti maadui wako hawatakosekana, watakuwepo wa kujiinua mbele yako. Lakini hata kama watajiinua mbele yako, Bwana atawatwanga, Bwana atawasaga, Bwana atawaponda, Bwana atawaangamiza. Eti adui zako wote watakaoinuka kwamba waje kujipanga juu yako, eti watapigwa mbele ya macho yako. Bwana atahakikisha wametwangika mbele zako, wamepigwa na kupigika mbele za macho yako. Utaona adui zako wakikimbia, utaona adui zako wakiangamia, utaona adui zako wakipigwa na kupondwa. Neno moja ni kumtii Mungu. Ndiyo itafanya adui zetu wapigwe mbele za macho yetu. Ati watatujia kwa kutuwinda, kwa kutaka kutufedhehesha, kwa kutaka watutende maovu, lakini watakuja kwa njia moja wakiwa wamepatana, bali Bwana atawatawanyisha na kuwasambaratisha na kuwakimbiza kwa njia saba. Ulifika muda watu ambao Biblia inazungumza kwamba walijipanga kwamba waende kupiganisha wana wa Mungu. Eti Bwana anayekuwa na silaha nyingi za kupita silaha za wanadamu akawagombeza wao kwa wao, akawagombanisha wao kwa wao, hawakupatana, wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe kwa mikuki, na wakamalizana, wakaangamizana. Ukikumbuka neno la Mungu linatuambia ya kwamba watu waliopatana juu ya Mungu wakapatana eti kwamba waende kujenga mnara ili waende kumwangalia Mungu mahali anapokaa. Mungu hakuweza kuleta eti afanye vitu vya mlio wa ajabu ajabu. Kidogo tu Mungu aligusa kidogo tu kwa ulimi tu, wote wakajikuta wamechanganikiwa. Mmoja anamuomba mwenzake tofali, mwingine anampatia upanga. Huyu anaomba mwenzake maji, analeta analeta dumu. Mwingine anaomba fundi nipatie hapo mwiko, yeye anamletea mchanga. Fundi naomba unipatie maji nikunywe, yeye anampatia mwiko. Fundi naomba unipokeze hapo tofali, mwenzake anamjongeza dumu. Mwingine akiomba dumu anapatiwa nini? Kikombe. Anaomba nipe bakuli, analetewa nini? Analetewa kopo. Mungu akawachanganya kupitia ulimi tu, usemi ukagawanyika. Ndimi zao hazikuweza kupatana kwa maneno waliokuwa wakiongea na kusimulia kwayo. Tazama nguvu za Mungu namna zilivyo za ajabu. Walijenga mnara wakikusudia kwenda eti waende kuelekea mahali Mungu anapoishi. Strateji kidogo tu, wote wakashindwa, wakaanguka. Hivi ndivyo Bwana anavyoangusha maadui wetu wanaopanga njama ya kutumaliza na kutufanyia mabaya. Bwana huwapotosha kwa njia yake ya kuwapiga na kuwakimbiza adui zetu. Hivi ndivyo Bwana aliwafanya wale waliojenga mnara ili waende waelekee mahali Mungu anapokaa. Huyu alisema Kifaransa na mwingine akasema Kiswahili. Huyu akasema kwa English na mwingine akamjibia kwa Kibembe. Huyu alisema kwa Kirundi, mwingine akajibu kwa Kinyarwanda. Mwingine akajibu kwa Kitaliano, mwingine akajibu kwa Kiswedish. Mwingine akasema Kiportuge, mwingine akamjibu kwa Kifuliru, mwingine akamjibu kwa Kikarunda, mwingine akamjibu kwa lugha ambayo hawezi kusikia. Lugha zikagawanyika, maneno yakawaacha hoi. Maneno yao waliokuwa wakizungumza kwa kupatana kwa kujenga ule mnara yakawa yamegawanyika, na mjengo ukaishia hapo, na ujenzi huo ukaishia hapo, wala hakuna aliye argue, hakuna mwenye aliweza kuweza ku argue, hakuna mwenye aliweza kubisha, hakuna aliyefanya ubishi, kwa sababu silaha ya Mungu hailii kama bunduki. Ndio maana tumtii Mungu wapendwa, ili kwamba baraka hizi ambazo tumezisoma kwa mistari hii ziweze kutupata. Eti uzao wa tumbo zetu utabarikiwa. Tukitoka na tukirudi, tukiingia, tutaambatana na baraka za Mungu. Watakaofanya njama kama waliofanya njama ya kujenga mnara wakasambaratishwa mara moja, na hatua zao zikaisha, programu zao zikafa. Hivi ndivyo Bwana atawafisha, atawaangamiza hawa wanaojipanga pamoja ili kwamba waweze kututenda maovu. Hawa maadui zetu wanaotuinukia, eti Bwana atawapiga mbele ya macho yetu, kama vile alivyowaambia wana wa Israeli kwamba jeshi la Farao hili ambalo mnaliona leo hamtawahi tena kuwaona milele. Na kweli wakaangamia baharini. Mahali sisi tutavukia, waovu wataangamilia hapo. Mahali sisi tutapatia na kuwinia, waovu watakwenda kuhombea mahali hapo. Mahali sisi wana wa Mungu ambao tunamtii Mungu na kuzingatia sauti yake na mahusia yake na maelekezo yake, mahali sisi tutafaidikia, wao watapata hasara hapo. Mahali sisi tutaponea, wao wataangamilia hapo. Ndio maana wakati wana wa Israeli walipoona jeshi la Farao likiwafuatilia nyuma, walitetemeka wakaogopa. Lakini Musa akawaambia, hawa mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Ati msiogope, simameni muangalie mbele tu, maana msaada wa Mungu umefika. Ndiyo maana mahali wana wa Israeli walipovukia kwenye bahari ya Shamu, ndiyo ilikuwa ikageuka kaburi lililowazika taifa au jeshi la Farao. Wote wakaangamia na farasi zao, wote wakaangamia baharini, mahali wengine walishavukia na wakawa salama. Wao maadui wakapatia iko hasara ya kupoteza maisha. Bwana ametuambia kwa siku ya leo ya kwamba hata kama watatufanyia njama na mipango, waweke vichwa pamoja kwa kuweza kupangilia mipango ya kutumaliza, eti wao wataangamizwa Na sisi tukiwatazama hivi, wataangamizwa mbele ya macho yetu na watasambaratishwa kwa njia saba, ingawa waliingia kwa njia moja kwa kutuatake au kwa kutushambulia. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako. Sikia faida tena ambayo inakuja kwa watu tunaomtii Mungu na kumsikiliza. Eti Bwana ataamuru, ataruhusu baraka ije katika mahali tunapowekea mali zetu, mahali tunapowekea vyakula vyetu, vitaongezeka, vitazidishwa katika ghala yetu. Ati Bwana ataleta baraka yake katika mahali tunapowekea akiba zetu. Ghalani mwetu Bwana ataleta baraka, atanyosha mkono wake kwenye ghala zetu, zitapata baraka maradufu maradufu, na zitaongezwa baraka ghalani mwetu. Na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Katika kitu chochote utakachokielekezea mkono wako, Mungu atakibariki. Ukigusa hili utabarikiwa, ukigusa lile utabarikiwa, ukigusa hiki kitapata kubarikiwa na kuzidishiwa na kuongezeka. Ndio maana tusiwe tunawapatia wajumbe wa shetani kwamba shetani ndiye anabariki, shetani hawa wameenda kwa Buriga, hawa wameenda kwa Freemasoni. Hakuna hizo baraka. Huo ni upuuzi. Mwenye baraka za kweli ni Mungu ambaye amesema utagusa kila chochote utakachokigusa kitapata kubarikiwa. Tumpe Mungu utukufu. Ndiye mwenye kuinua na ndiye mwenye kushusha na ndiye mwenye kutukuza. Pia Mungu ndiye mwenye baraka zidumuzo milele. Mstari wa 9. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake. Sikia baraka nyingine, sikia faida nyingine za kumtii Bwana Yesu. Atakupatia baraka kwa nchi yoyote utakayoikanyaga ndani. Kwa nchi atakayokupatia Bwana, wewe utaipatia imo baraka. Hata wengine watakosa, watahomba, watafirisika, wewe utaipatia imo baraka. Bwana tusaidie sana. Amen, amen. Ati kwamba Bwana atatufanya kuwa generation, atatufanya kuwa taifa, uzao mkubwa. Atatufanya kuwa kizazi au uzao takatifu kwake. Bwana tubariki sana, na Bwana tutie nguvu wapendwa, tusaidie ili tuisikilize sauti yake na kuifanyia kazi. Ati atatufanya kuwa taifa takatifu kwake. Atatufanya kuwa taifa takatifu kwake kama yeye alivyo mtakatifu, na sisi atatubadilisha kuwa taifa takatifu kwake kama alivyokuwa pia utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Hiki ndicho funguo kubwa linalofungua baraka zitumiminikie. Ni kuyashika maagizo ya Mungu, ni kutembea katika njia zake na kutekeleza mahusia ya Mungu na kuisikia kwa bidii sauti yake na kuifanyia kazi. Hiyo hutufanya kuwa taifa takatifu la Mungu. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 10. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa Kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Atawasambaratisha maadui zetu, atawakimbiza kwa njia saba. Na hapo sasa mataifa ya dunia yote, amen, amina, amina. Ati mataifa ya dunia yote watajua kwamba wewe umeitwa kwa jina la Bwana. Bwana asifiwe sana. Na Bwana atukuzwe daima milele yote. Mataifa yote ya dunia kutuona sisi ambao hatuna ujuzi wowote, ambao hatuna utaalamu wowote, ambao sio wascientist, lakini hawa wascientist, haya mataifa ya dunia yote eti watatuona kwamba tumeitwa kwa jina la Bwana. Nao watafanyaje? Nao watakuwa na hofu, watakuwa na woga wa kutuogopa sisi, watakuwa na woga kwetu sisi. Bwana asifiwe sana. Watafanya ugangari wao, watafanya ujanja wao, watafanya utaalamu wao, watafanya ufisadi wao, lakini watakuja washikwe na hofu, watuogope sisi ambao tumembeba Mungu mtakatifu ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Zipo faida kumtii Mungu na kumsikiliza na kuzishika amri zake na kutembelea neno lake. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri. Haleluya, haleluya. Eti Bwana atatufanya tuwe na wingi wa uheri. Mtu kuwa heri, tumelisoma hilo neno mapema sana kwamba ana heri mtu yule ambaye asiyekwenda katika njia za wasio haki. Huyo mtu ni mheri. Ati ni mheri huyu ambaye hakusimama barazani pa wenye mizaa. Huyu ni mheri. Heri wale ambao wanalia leo, kesho hawatalia. Heri ambao watatukanwa kwa ajili ya jina la Kristo Yesu, maana hao watakuwa ni wana wa Mungu. Heri wale ambao ni wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Neno heri linaandikwa na linatuambia mara nyingi katika neno la Mungu. Heri wapatanishi, heri ambao wanalia kwa leo, heri wale wanaotukanwa kwa ajili ya jina la Mungu, heri ambao wako wanadharauliwa na kusumbuliwa na kutiwa kwenye hatari kwa ajili ya jina la Yesu. Hao watapata faida kubwa. Bwana asifiwe sana. Na Bwana atutie nguvu ili tuwe waheri katika mambo yote, ili tuwe waheri, ili tuweze kufanya mema ya Mungu na kuisikiliza sauti ya Mungu, ili Bwana atufanye kuwa na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako na mifugo na uzao wa nchi yako katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa. Kwa baraka zote Mungu alizotuahidi atatupatia. Eti neno la Mungu limetuambia ya kwamba ataubariki uzao wa tumbo zetu, atabariki mifugo yetu, hata nchi zetu atazibariki. Bwana tusaidie sana. Amina, amina. Amen. I'm recording. Bwana Yesu atusaidie na Bwana awe pamoja nasi. Alafu Kwa mstari wa 12 umetuambia, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu. Amina, amina. Huu kabisa ndo mwisho kabisa. Yaani katika kule kumtii Mungu atatufunulia ile hazina yake nzuri, ile hazina aliyoiweka akiba ambayo ni nzuri, ati atatufunulia nayo Bwana Mungu atatufunulia hazina yake iliyo nzuri, nayo ni ile siri ya mbingu, ni ile hazina ya mbinguni, ati Bwana atatufunulia nayo kwa kutoa mvua ya nchi yako na kwa wakati wake, na kwa kubariki na kwa kubarikia kazi ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Amen. Hizi ndizo faida za kumjua Mungu. Hizi ndizo faida za kutekeleza mahusia ya Mungu na kutembea sambamba na neno lake na kulitii, kwamba atatufunulia hazina nayo ni mbingu. Jambo lingine, atatoa mvua kwa nchi zetu kwa wakati unaopashwa. Maana kuna wakati unaostahili kupata mvua na kuna wakati unaostahili kupata jua na umande pia, kwa kuweza kuyaivisha mazao ambayo tunayoilima nchini kwetu. Eti Bwana tukimsikiliza na kutii sauti yake na maelekezo yake na kuyazingatia kwa bidii, eti atatujulisha, atatufunulia hazina ya iliyo nzuri, nayo ni mbingu. Na pia ataongeza kutoa mvua nchini kwetu kwa wakati unaotakiwa. Jambo jingine ni hili, eti atabariki kazi yoyote ambayo mkono wetu utakaoifanya, nawe hautakopa, bali wewe ndiwe utakopesha. Utakopa watu. Sisi ndiyo wana wa Mungu, tunapaswa kukopesha watu, lakini sisi hatupashwi kukopesha. Ndiyo baraka ambayo Mungu ametuandalia na kutupatia na kutujalia sisi ambao tumemtii Mungu, ya kwamba nchi yetu itapata mvua kwa wakati unaostahili. Pia sisi ndiyo tutakopesha, tutakopa mataifa mengi, sio mtu mmoja tu. Yaani utakopesha watu wengi, mataifa mengi, ndivyo neno la Mungu linatuambia. Utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Leo nchini kwetu, leo barani mwetu Afrika, tumejawa na mikopo kwa wazungu. Lakini tukimtii Mungu, neno la Mungu linatuambia hatutawakopesha tena wazungu hii mikopo yao ambayo inajawa na vinyago. Ati wao wazungu ndio watakuja kwetu Afrika watukopeshe. Sisi tutakuwa ndio mabosi, ila kondisio moja ni kulishikilia neno la Mungu na kufanya mapenzi yake. Wazungu watakuja kwetu watukope kwa mali zenye tunakuwa nazo Afrika, kwa bara letu. Sisi hatutakuja kuwaomba mikopo ya vinyago. Wao watakuja watuombe mikopo kwa dhahabu zetu, kwa kolta zetu, kwa tanzanite zetu, kwa magoldi tunayokuwa nayo kwa bara letu la Afrika.
Kwa silva tunazokuwa nazo Afrika, kwa petro tunazokuwa nazo kwa bara letu la Afrika, kwa mabati tunayotunza kwa bara letu la Afrika, kwa kila kitu chochote cha thamani cha dhahabu tunachokimiliki nchini barani mwetu Afrika, wazungu watakuja watukopeshe. Ikiwa kama tutazingatia mahusia ya Mungu na kutembea sambamba na neno la Mungu, ni wao watakuja watukopeshe. Haya mataifa makubwa makubwa, haya mataifa yote yatakuja yatukopeshe. Sisi hatutawakopesha, wao ndio watakuja kutukopesha. Sisi hatutakopa. Ndivyo neno la Mungu limetuambia. Wengine wataenda wakopeshe mikopo, waikamate rihani, wataenda wapatiwe rihani, wakopeshe hiyo mikopo. Sisi hatutakopesha, sisi hatutakopa, wao watakuja watukope. Wao ndio watakuja watukopeshe. Hii ni faida ambayo Bwana ametuambia ya kwamba tukimtii na kuzingatia neno lake tutapata hizi baraka na hizi faida. Mstari wa 13 unasema hivi: Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala huwi chini, utakapoyasikia maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo kuyaangalia na kuyafanya. Hii ndiyo kondisio, hii ndiyo maana ya wanaotaka baraka za Mungu. Yaani kondisio ni hii moja tu, ikiwa kama hatutakengeuka, ikiwa kama hatutayaasi maagizo ya Mungu, hizi baraka zote mlolongo Bwana ametuambia atatupatia nazo, ikiwa kama tutayashika na kuyasikiliza maagizo ya Bwana na kuzingatia mapenzi yake na kusikiliza sauti yake kwa bidii na kuyazingatia maelekezo yake na kuyafanyia kazi. Bwana anatuambia leo ya kwamba hizi baraka zote tutazipokea. Hili ndilo neno tulikuwa nalo, tukaona vema tukumbushane kwa ajili ya kumsikia Mungu na kuzingatia maagizo yake na kufanya anayotuelekeza na kutuagiza tuyafanye na kuyatembelea na kuyazingatia. Na Bwana atatubariki, na Bwana atatuongoza, na atatupa mwisho mzuri, atatupa kuiona mbingu. Bwana tusaidie, Bwana awe pamoja nasi. Shalom, shalom, amen. Barikiweni nyote kwa jina la Yesu.